Huku hisia za mapenzi na upendo zikiendelea kutawala siku ya leo, ilikuwa siku ya kipekee katika kituo cha watoto cha Jomo Kenyatta kilicho na watoto wenye ulemavu huko Embu mjini, baada ya watoto hao kupokea zawadi kutoka kwa Wasamaria wema kama njia ya kuonyesha upendo. Akijumuika na watoto hao katika hafla ya kukata keki na kutoa zawadi, Peterson Kangugi amesema wameamua kuwaonyesha upendo watoto hao ambao mara nyingi hawakumbukwi, ikizingatiwa wengi wao wanatoka katika mazingira duni na wana mahitaji maalum.
Iko yote yote.
Tuendelee kabisa. Let's enjoy the meal, the sweetness of Valentine's. But yeah.
We have today visited the Jomo Kenyatta home, which is in Embu town. These children have various degrees of disabilities, and once we remember last year, their premises got burnt down, and today we came to show them some love. We brought them some goodies so that now they remain children who are very, very happy.
Really appreciate because Jomo Kenyatta has been supported by the well-wishers for the past 50 years since it was started. We have got a total of 24 children. That is the capacity our home can accommodate. And all our students are supported until where they can get into their education.
Hawa watoto ni watoto wetu. Tuliamua tuje tuwe pamoja na wao, tuwaonyeshe love na tuwaambie Mungu pia anawapenda sana. Tumekuwa na wakati mzuri. Asante sana manager wa hii kikao kwa sababu ya kutukubalia tuwe pamoja nanyi.
Na mtazamaji, tunaingia moja kwa moja kwenye sehemu ya mazungumzo na kulifungua jamvi hilo la mazungumzo katika taarifa za yanayojiri, ambapo leo bila shaka ni siku ya mwisho ya juma. Tunaangazia matukio ya wiki bila kupuuzilia matukio makuu ya juma hili ambayo